Karibu katika kipindi cha Kilimo Sokoni. Kumbuka ni kipindi ambacho kinakufundisha kutoka sehemu tofauti kukupeleka sehemu tofauti, kutoka sehemu A kukupeleka sehemu B. Lengo hasa ni wewe uhakikishe kwamba unatoka katika nafasi moja kuelekea nafasi nyingine. Hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni, nami ni Nicholas Kilowoko ndiye ambaye nahakikisha kwamba nakuvusha kutoka sehemu tofauti tofauti. Kama unavyotazama ni kama tupo polini polini hivi. Leo tuko shambani na leo tutagusia kwenye upande mzima wa kilimo cha ufugaji wa ng'ombe. Ng'ombe huyu unamfuga kwa namna gani? Je, malisho yake yamekaa kwa namna ipi? Lakini je, unaweza ukajenga mabanda ya namna gani kulingana na eneo lilokuwa nalo? Malisho yake pia yanazingatiwa kwa namna ipi? Changamoto za ufugaji wa ng'ombe ni zipi? Pia ni swali ambalo naamini kabisa ama ni maswali ambayo naamini kabisa unajiuliza wewe ambaye unatamani kufuga ng'ombe ama umeshawahi kufuga ng'ombe ama unafuga ng'ombe kwa sasa, lakini pia unakutana na changamoto mbalimbali. Na nitakuletea mtaalamu hapa, yeye atakufundisha namna gani ukachagua mbegu bora ya mnyama huyu aina ya ng'ombe, lakini pia malisho ya ng'ombe ni yapi na ujenzi mzima wa mabanda, ili mradi basi ufuge kisasa na usifuge kienyeji. Na hiki ni kipindi cha Kilimo Sokoni. Pia unaweza kutufuatia kupitia mitandao yetu ya kijamii tukitumia Kilimo Sokoni kwenye Instagram, kwenye YouTube pia tunapatikana namna hivyo. Ni wewe kuhakikisha kwamba unatufollow, na kama una maoni, una ushauri, unatamani kutangaza pamoja nasi biashara yako, sisi tunakutangazia popote pale ulipo. Lengo hasa, kuna namba inapita chini ya skrini yako hapa, tutafute hapo na tutahakikisha kwamba tunakufikia popote pale ulipo. Nikwambie tu kwamba ni kipindi cha Kilimo Sokoni. Lengo leo hii tutagusia kwenye upande mzima wa ufugaji wa ng'ombe. Unafugaje ng'ombe? Tumeachana na masuala mazima mazao, leo tutagusia masuala mazima ya wanyama. Na wanyama hao ni nani? Ni ng'ombe. Mnyama huyu ni mtamu sana, nyama yake, maziwa yake matamu kweli kweli. Mtindi ukiunywa unasikia raha, hasa ule wa baridi. Sasa haja, je, unawezaje ukafuga ng'ombe huyu? Na nikuhakikishie tu kwamba hapa ni sehemu murua kabisa ya wewe kupata elimu ya kutosha kabisa kwenye upande wa kilimo cha mnyama huyu aina ya ng'ombe. Kwa sasa tukaungane na mtaalamu wetu, yeye akitufundisha upande mzima wa ufugaji wa ng'ombe kisasa na kibiashara zaidi. Karibu.
Asanteni sana, karibuni sana katika kipindi chetu cha Kilimo Sokoni, na leo tunawaletea ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Mbele ya kamera ni mimi Dr. Mifugo, kwa majina naitwa Moses Kanuti Kilamwegula. Tupo na kampuni ya Madunga, tunapatikana pale Ubungo, lakini pia tupo na kampuni ya Vasco, tunapatikana pale Masaki, au ni wauzaji na wasambazaji wa madawa ya mifugo. Leo tunaelezea ufugaji wa ng'ombe wa maziwa kama mnavyoona, na tumewaleta field ili muweze kuona uhalisia wenyewe. Katika kipindi chetu hiki cha Kilimo Sokoni tutaangalia vitu vinne vya msingi katika ufugaji wa ng'ombe. Jambo la kwanza tutaangalia ujenzi wa banda. Jambo la pili tutaangalia jinsi gani ya kumpata ng'ombe mzuri mwenye sifa nzuri za kukupa maziwa ya kutosha. Na jambo la tatu tutaangalia malisho mazuri ya ng'ombe, na jambo la mwisho tutagusia kidogo masuala ya magonjwa ya wanyama. Kama unavyojua ng'ombe naye ni kiumbe hai, kwa hiyo naye anapitia changamoto za magonjwa ya hapa na pale. Kwa hiyo kwa kifupi tutapitia hizo dondoo nne za ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Ng'ombe wa maziwa ana faida nyingi, sitaenda kwenye faida kwa sababu faida nyingi zinatambulikana. Mfano, anakuzalishia maziwa, maziwa unauza unapata pesa, lakini pia unaweza ukamuuza ng'ombe mwenyewe mtamba au ndama ukapata pesa, lakini pia ukija kumchinja unaweza ukauza nyama ukapata pesa, lakini pia ngozi yake unaweza ukauza ukapata pesa, kwato na kila kitu. Kwa ng'ombe ana faida nyingi. Mbali na hizo faida zote, pia unaweza ukauza mbolea bado ukapata pesa. Kwa hiyo kwenye kipengele cha ufugaji wa ng'ombe kuna faida nyingi sana, lakini hapa tutaangalia masuala yale ya muhimu ambayo yanahusiana na utaalamu zaidi, kuanzia kwenye ujenzi wa mabanda. Banda la ng'ombe lina sifa gani? Kwanza, banda la ng'ombe linatakiwa liwe na sifa zifuatazo. Cha kwanza, limkinge ng'ombe na majanga, mfano ya jua kali, ya jua na mvua, ambapo tunaongelea banda lazima liwe lina paa kama tunavyoona hivi. Lakini pia banda la ng'ombe lazima liwe limewekewa uzio ambao utamzuia ng'ombe asitoke nje, asizurure. Lakini pia Wanyama wakali wasiweze kumdhuru ng'ombe. Lakini pia ukiachana na wanyama, pia kuna masuala ya wizi. Unaweza ukaweka ukuta kuzuia wezi wasiweze kuiba ng'ombe wako, kwa sababu kila mtu anajua kwamba ng'ombe ana faida. Lakini pia banda la ng'ombe lazima liwe na sehemu ya kulishia, sehemu ya malisho, ambapo hapo utaweka majani yako na ng'ombe wako atapata chakula pale. Lakini ukiachana na sehemu ya malisho, banda la ng'ombe inabidi liwe na sehemu ya kunywea maji. Ng'ombe asilimia kubwa anahitaji maji pia ili aweze kuzalisha maziwa ambayo anaona. Na maji utaona hapo kwenye banda letu la leo, tunasema hapo anakunywa maji, anakula, anakunywa maji, then anaachilia. Lakini pia banda la ng'ombe inabidi liwe limesakafiwa kama unavyoona. Hiyo sakafu itakusaidia wewe kwenye masuala mazima ya usafi. Lakini pia unaweza usimsakafie akakaa kwenye mchanga wake kama kawaida, lakini itakupa changamoto sana kwenye masuala mazima ya usafi. Kwa nini isakafiwe na kwa nini usafi? Usafi kwa sababu ng'ombe wa maziwa akikaa sehemu chafu atapata shida au maradhi ya kiwele, utakuwa unapambana nayo kila wakati. Kwa hiyo tunafanya usafi ili kupunguza magonjwa. Tukifika kipengele cha magonjwa, mtajua usafi unabeba asilimia ngapi au unabeba asilimia ngapi, unachangia asilimia ngapi kwenye magonjwa. Kwa upande wa banda la ng'ombe na sifa za banda la ng'ombe, nadhani vitu vikuu ni hivyo. Lazima liwe limepigwa paa, liwe na fence, liwe na sehemu ya chakula, liwe na sehemu ya maji, liwe na sehemu ya kukamulia, lakini pale pana sehemu ya kibanio. Hiki kibanio ni kwa ajili ya shughuli mbalimbali kama shughuli za matibabu, shughuli za upimaji wa mimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo banda la ng'ombe likiwa na sehemu kama hizo inatosha sana. Lakini tupo hapa kwenye ufugaji wa ng'ombe. Ufugaji wa ng'ombe una hawa ng'ombe wa maziwa una aina mbili au aina tatu za ufugaji. Ufugaji tunaofanya hapa au ufugaji unaoona hapa mbele yako, huu ni ufugaji wa zero grazing, tunaita zero grazing. Ng'ombe hatoki nje wala hatembei mahali popote, analetewa chakula chake hapa, anakula na kulala, ndio kazi yake kubwa. Lakini kuna ufugaji wa nje ambapo ng'ombe anatoka asubuhi anaenda kuchunga nje, then anarudi jioni kwa ajili ya kukamuliwa. Lakini kuna ufugaji wa aina ya tatu ambao tunasema ni nje ndani. Kidogo ng'ombe atakula nje kwa masaa matatu manne, lakini pia atarudishwa ndani, ataletewa tena majani mengine ndani, atakula ndani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye banda letu la leo hapa, huu ni ufugaji wa kati, lakini kwenye eneo dogo kama unavyoona ni kama square mita 15 na zenyewe zinaweza zisifike vizuri, lakini ukihesabu haraka haraka tayari tuna ng'ombe karibuni 22, 23. Kwa hiyo utaweza kuona katika eneo lako dogo unaweza ukaweka ng'ombe wengi ukitumia ufugaji wa zero grazing. Tutakuja dondoo ya pili ni jinsi gani utaweza kumcheki au kuchagua ng'ombe bora ambaye atakupa maziwa mengi. Ng'ombe wa maziwa ana sifa zake, na sifa zake ni kama hizi zifuatazo. Sifa ya kwanza, ng'ombe wa maziwa wapo wa aina tofauti tofauti, wapo wa jini tofauti tofauti. Mfano hapa ukiona mbele yako kuna hawa ng'ombe ambao ni weusi na weupe, hawa tunaita ni Friesian. Friesian sifa yake kubwa, anatoa maziwa mengi, lakini maziwa yake mara nyingi yanakuwa ni mepesi kidogo. Kwa wale watu wanaotumia maziwa sana wanajua. Lakini pia kuna ng'ombe huyu unayemuona hapo, au ng'ombe wekundu, na wewe mwingine unaweza kumuona mwekundu ana mabaka kidogo meupe meupe. Hawa ni jamii ya Asha. Asha wana maziwa mengi, lakini pia ni mazito kidogo, tofauti na ng'ombe huyu ambaye ni Friesian. Lakini ukimwangalia huyo ng'ombe wetu hapo watatu ni mchanganyiko wa Jersey. Jersey naye pia ana sifa ya kuwa na maziwa mazuri na mazito, lakini hawazalishi maziwa mengi sana kama Hawa ng'ombe weusi. Kwa hiyo ukibahatika bandani kwako ukichanganya ng'ombe wote watatu utatoa maziwa ambayo yako vizuri sana. Hiyo ni sifa ya kwanza, ni hizo tunasema ni sifa za ndani za ng'ombe mwenyewe, lazima awe ng'ombe wa anayetoa maziwa. Sifa ya pili, ng'ombe wa maziwa wengi wana umbo dogo mbele kichwani, huku ukiangalia vizuri, lakini kule nyuma umbo lao ni kubwa. Kwa nini wana maumbo hayo? Ni kwa sababu ukubwa wa tumbo unamruhusu yeye ale chakula kingi. Akila chakula kingi kitatumika kingi kwenye uzalishaji wa maziwa. Lakini sifa nyingine nzuri ya ng'ombe wa maziwa, ambapo ukienda kuchagua inabidi uangalie, lazima awe na chuchu nne. Chuchu nne. Kwa nini chuchu nne? Ng'ombe kwa asili ametengenezwa, ameumbiwa chuchu nne. Akiwa na chuchu zaidi ya nne kuna changamoto. Kuna vile vichuchu vidogo kitaalamu tunaita rudimentary teat. Zile rudimentary teat utakuta zinazalisha maziwa, lakini vile vimaziwa utashindwa kuvikamua. Ukishindwa kuvikamua vitaleta ugonjwa, bakteria wataingia pale au wadudu wataingia pale, watakusababishia ugonjwa wa kiwele, kitaalamu tunaita mastitis, ambayo hii mastitis itakugharimu gharama nyingi sana kuitibia, wakati ungeweza kuiepuka kwa kumchagua ng'ombe ambaye ana chuchu zake nne nzuri. Chuchu lazima ziwe za size ya kati, zisiwe ndogo sana, kwa sababu zikiwa ndogo sana zitakupa changamoto wakati wa ukamuaji, lakini pia zikiwa kubwa sana zitakupa changamoto wakati wa ukamuaji. Unaweza ukaja ukaona chuchu tunayoziongelea. Unaona? Nasema chuchu zinakuwa chuchu size ya kati, zisiwe kubwa wala zisiwe ndogo. Lakini pia chuchu lazima ziangalie chini. Mfano mzuri wa chuchu nzuri ni hizi hapo kama unavyoziona. Ng'ombe huyu ukiangalia chuchu zake zote zimeangalia chini, size ya kati lakini ziko chini. Yule pale pia na yule pale umeona ziko size ya kati lakini zimeangalia chini. Lakini ukija kwa huyu huku, ng'ombe wetu huyu wa namba 3 hapa, chuchu zake kama zinaangaliana hivi. Hizi anaweza kawa anatoa maziwa vizuri, hana changamoto, lakini itakupa changamoto wewe wakati wa kukamua. Utakuta unajimwagia mwagia sana, kwa sababu ukiwa ukikamua lazima yaende maziwa pembeni. Lakini pia ng'ombe wa maziwa huwa tunaangalia shape lake na miguu yake ilivyo. Hii miguu haitakiwi iwe imepinda sana. Kama unavyoona hii ni miguu yote iko sawa, iko sahihi, lakini unakuta kuna yule ng'ombe ambaye miguu yake anakuwa anatembea kama amechuchumaa. Ile ni mbaya kwenye huyo ng'ombe, hafai shamba. Lakini pia huyo ng'ombe ambaye miguu yake ya nyuma imenyoka kabisa, pia huyo hafai shambani. Kwa upande wa kiwele na upande wa uchaguzi wa ng'ombe, naamini hata wewe ukiwa peke yako unaweza ukasema ng'ombe huyu ananifaa au ng'ombe huyu hanifai. Hizo zilikuwa sifa kuu za ng'ombe wa maziwa. Tunaenda kwenye kipengele cha malisho. Malisho yapo ya aina nyingi. Kuna malisho kama tulivyoona hapo awali, kuna malisho ambayo unayaandaa wewe mwenyewe, umelima shamba lako, umeyapanda majani yako vizuri, umeyapiga mbolea, umetoa magugu, kwa majani yako yako vizuri. Na haya majani yapo ya jamii tofauti tofauti. Kuna nyasi za kawaida mfano kama Cenchrus ciliaris, kuna hii elephant grass na majani ya kawaida. Lakini majani pia yana familia tofauti tofauti. Kuna yale majani jamii ya mikunde. Haya majani jamii ya mikunde yana protini nyingi. Yana protini inahitajika sana kwa ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo unavyoandaa shamba lako la majani, pia huzuiliwi kuchanganya na hii jamii ya mikunde, au unaweza kailima jamii ya mikunde peke yake. Hiyo ni kwa yale majani ambayo umeandaa. Lakini pia ng'ombe anahitaji lishe ambayo iko bora, na ng'ombe huwa hali majani mabichi peke yake. Ng'ombe chakula chake kikubwa ni majani makavu, na huwa tunasema kitaalamu kabisa ng'ombe anakuja anakula 1/3 ya uzito wake. Kwa kama ng'ombe ana kilo 400, tuchukulie mfano ng'ombe wa kilo 400 kwa siku itabidi ale majani angalau yasipungue kilo 80. Na tunapoongelea kilo 80 ni yale majani makavu, tunasema dutu kavu, yani yale majani ambayo ni makavu yamepunguzwa Maji utayaona hapo, tutaona majani makavu ya tunamwagia majani makavu yakoje. Ndio. Lakini pia tuna haya majani mabichi. Mfano hizi elephant grass zina sifa ya kuwa na maji mengi. Kwa hiyo unaweza ukamlisha ng'ombe wako ukasema ng'ombe wangu amekula majani ya kutosha au ng'ombe wangu ameshiba. Kumbe ng'ombe imeshiba maji tu, amekunywa maji ndio mengi, lakini yale majani makavu ni kiasi kidogo. Kwa hiyo ng'ombe ukimlisha sana tu haya majani yenye maji mengi, utakuta hata maziwa hatoi kama inavyotakiwa, na unaanza kujiuliza mbona ng'ombe wangu anakula na shiba, lakini sioni maziwa yakitoka. Huoni maziwa kwa sababu sio kwamba ng'ombe anakuwa ameshiba chakula, no, anakuwa ameshiba yale maji maji. Kwa hiyo tunashauri kitaalamu umlishe ng'ombe zaidi majani makavu, kwa atakula kile kiwango ambacho kinastahili zaidi. Ufugaji wa ng'ombe unahitaji malisho ambayo yako bora sana. Malisho bora ni pia yale ambayo umeyaandaa wewe. Kwa hiyo hapa tunaona tuna haya majani na pia grass ambayo ni malisho mazuri sana kwa ng'ombe, lakini pia ni rahisi kuyaandaa, rahisi kuyalima, na hapa yameshafika tayari kwa ajili ya kuvunwa. Hapa anaweza kama amechukua takribani siku 40 mpaka 50 mpaka kufika level hii unavuna. Kwa hiyo ukiwa na eka yako moja unaweza ukatunzia ng'ombe wako wa 4 mpaka 6 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo usiogope kufuga ng'ombe, karibu sana sana sana. Kwa hiyo hii ni kitu kidogo, na hii unaiona hapa, hii ni fence, lakini pia unaweza ukaitumia kama paddock, yani ukagawanya gawanya kwa ng'ombe wako atapita humu barabarani, lakini hataenda kuathiri majani. Kwa hiyo pia hii huwa inatumika kugawanyishia vipande vipande katika shamba lako. Ukaamua leo ng'ombe wangu atakula kipande hiki, kesho atakula kipande hiki, kesho kutwa atakula kipande hiki, kama tulivyoona na tulivyoelezana pale mwanzo katika zile aina za ufugaji. Kwa hiyo usiogope kufuga ng'ombe. Ng'ombe wana faida, ng'ombe wana vitu vingi, lakini pia ukiwekeza ukapata na majani yako kama haya inakuwa ni vizuri zaidi. Ng'ombe wako atakuwa na afya njema sana.
Umuhimu wa majani haya ni
Umuhimu wa majani haya ni mkubwa sana. Cha kwanza, majani haya yanahimili ukame, kwa hiyo muda wote utaweza kulima. Lakini pia msimu wa jua kali unaweza ukamwagilia mara moja kwa wiki au mara moja kwa wiki mbili, na kwa mwezi ukamwagilia mara mbili na yakahimili ukame. Huo ndio umuhimu mkubwa. Lakini pia yana virutubisho ambavyo vinahitajika kwa mwili wa mnyama. Lakini ukija kwenye ile formula ya ulishaji, haya majani pia yana maji mengi sana. Kwa hiyo ng'ombe wako inabidi yale majani mengi ili aweze kushiba.
Na kwa upande mzima wa utofauti gani unauona kwenye majani haya na majani?
Utofauti mkubwa kati ya majani haya na majani haya ni hivi. Haya majani yamelimwa, yamehudumiwa, yamewekewa mbolea ambayo ile mbolea ina madini ambayo yale madini pia ni virutubisho vinavyohitajika kwenye mwili wa binadamu. Wewe mwenyewe unaweza kuona utofauti kati ya majani haya ambayo yamepandwa, yamehudumiwa na majani haya ambayo yamejiotea yenyewe, hayajapewa huduma yoyote. Tayari yameshapoteza ule ubora wake na virutubisho vyake kidogo vinakuwa vimepungua. Majani haya ambayo yanajiotea yenyewe ni mazuri sana kile kipindi ambacho yako kwenye stage ya kwenye hatua ile ya uchanuaji. Lakini haya ambayo unayahudumia wewe utayavuna katika ule umri ambao unahitajika zaidi kama unavyoona hapa. Haya ni yametosha, yapo tayari kwa ajili ya kuvunwa. Utayaona majani ambayo bado hayajavunwa, bado yanaendelea kukua. Na haya majani yanatumika kwa ng'ombe yeyote yule, ng'ombe wa kienyeji, ng'ombe wa maziwa, ndama wanaokua na wanyama wote ambao ng'ombe wanaotumia majani. Mfano kama kuna wale wanaofuga punda, wanaofuga farasi, pia unaweza ukatumia. Lakini pia unaweza ukayakausha ukatumia kwa wale wanyama wadogo wadogo kama mbuzi na sungura. Pale tumeona majani yale yanavunwa tayari, yapo tayari kwa ajili ya kuvunwa, lakini haya Ni majani ambayo yalishavunwa lakini pia yanachipua. Kama nilivyokuambia, hii Napier grass ina faida kubwa. Ukipanda, we kazi yako ni kuvuna, kumwagilia na kuongeza mbolea. Umeona? Kwa hiyo haya yalivunwa, yakaongezewa mbolea kidogo, yamemwagiliwa kidogo. Kama unavyoona, baada ya siku 15 mbele yatakuwa yameshafika umri wa kuvunwa. Ng'ombe wako ataendelea kupata chakula ambacho kiko bora na ataendelea kupata majani ambayo yako bora na yenye virutubisho vya kutosha. Haya majani ukivuna yakiwa bado madogo, kuna changamoto kwa sababu yanakuwa hajakomaa vizuri. Mnyama wako pia anaweza kupata changamoto ya pneumonia na homa za matumbo, kuharisha harisha, hiyo inaweza ikatokea. Lakini yakikomaa vizuri inakuwa unapunguza baadhi ya mambo. Ng'ombe anakula majani mengi, majani tofauti tofauti. Hii ni baadhi ya yale majani ambayo tutaendelea kuyaona. Na kwenye majani kuna familia nyingi. Tutasema kuna majani ambayo ni manyasi, nyasi za kawaida, lakini kuna majani jamii ya mikunde ambayo hayo yana protini nyingi na ambayo inahitajika zaidi kwenye mwili wa mnyama. Haya majani tutaendelea kuyaona kadri tunavyoendelea kuelekezana, kadri tunavyoendelea kufundishana. Utaona kwamba okay, kuna hii tumeona hii ni Napier grass, tutaona majani mengine, tutaona majani mengine, tutaona hayo majani ya jamii ya mikunde kwa ajili ya malisho yetu. Lengo ni tukuboreshe wewe ambaye unatazama video hii katika ufugaji wako uweze kupata tija nzuri na uweze kupata uzalishaji mzuri wa maziwa na nyama. Ndugu mtazamaji, leo tumegusia ufugaji wa ng'ombe, ujenzi wa mabanda, jinsi ya kumchagua ng'ombe ambaye ni bora kwa ajili ya shambani kwako, lakini pia tumegusia kipengele cha malisho kidogo. Lakini kitu kikubwa ili uweze kupata maziwa mwaka mzima ukiwa na ng'ombe zaidi ya mmoja wawili, inawezekana. Na itawezekana vipi? Kwa sababu ng'ombe kila mwaka lazima azae mara moja. Na ng'ombe atawezaje kukuzalia kila mwaka ndama mmoja? Lazima uwe unaweka rekodi zako vizuri na kufuatilia. Ng'ombe anabeba mimba miezi 9 ndipo anakuja kuzaa, lakini akizaa atanyonyesha ndama wake kwa miezi 3 mpaka 4. Ndani ya hiyo miezi 3 mpaka 4 lazima uhakikishe ng'ombe wako amepandwa tena. Kwa hiyo ng'ombe akishazaa, ikishapita zile siku 40 mpaka 60, hapo wengine wanaanza kuingia joto, unaweza ukampandisha ili uweze kuweka rotation yako ya mwaka mzima upate ndama, kila mwaka upate ndama. Na ukipata kila mwaka ndama, utaona kuna ukuaji wa shamba lako. Utakuta shambani kwako kuna ng'ombe wakubwa ambao unawakamua, utakuwa na mitamba ambao au mitamba na vidume maybe vilivyozaliwa vinaendelea kukua vya katikati ya mwaka, lakini pia utaona kuna ndama wadogo kabisa shambani. Hapo unajua okay, shambani kwangu hapa kuna mzunguko mzuri kwamba kila mwaka napata maziwa. Kwa hiyo karibuni sana kwenye Kilimo Sokoni. Tutaendelea tena wiki ijayo katika kipengele cha magonjwa na jinsi gani ya kuweza kupambana nayo, kukabiliana nayo ili usiweze kupata hasara wewe shambani kwako uweze kupata faida zaidi. Karibuni sana kwa kipindi kinachofuata. Asante. Ulikuwa nami Dr. Moses Kanuti Kila Mwigula, ndiye nilikuwa nakupa ujumbe huu mzuri wa ufugaji.
Hakika bila shaka umefuatilia vyema kabisa kipindi chetu cha Kilimo Sokoni na kwenye upande mzima wa namna gani ya kufuga ng'ombe kibiashara zaidi. Na kama unavyotazama ng'ombe hawa jinsi ambavyo walivyonenepa namna hii, ni malisho yaliyokuwa bora zaidi. Lakini pia hata ukitazama mazingira yao, makazi kwa ujumla, ni ujengaji wa mabanda yaliyokuwa bora zaidi. Na kama unatamani kufika katika hatua kama ambavyo hii imefika ama imefikia hatua kama hii nzuri ya mifugo inayoonekana namna hii nzuri kabisa, namna kama unavyotazama ng'ombe hawa, tazama hata jinsi ambavyo vifaranga vinavyohifadhiwa, ng'ombe wakubwa kama hivyo vinavyohifadhiwa. Kuna namna nyingi sana za kuhakikisha kwamba unazifuata ili kuwa bora zaidi.
Na nikwambia katika kipindi hiki cha Kilimo Sokoni tunakufikisha popote pale ulipo ili upate nafasi nzuri ya kupata elimu iliyo bora zaidi. Na mpaka kufikia hapa, mimi nakomea hapa kwenye kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Wiki ijayo tutapata nafasi nzuri kabisa kuzungumzia vitu vingine, hasa kwenye upande mzima wa mifugo mingine, ama tutaangalia kwenye upande mzima wa ng'ombe ama sehemu nyingine pia. Niwe kuhakikisha kwamba unaendelea kutufuatilia kwa uzuri kabisa. Kama una maoni na ushauri, pata nafasi ya kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii tukitumia Kilimo Sokoni kwenye Instagram, kwenye YouTube pia tuko namna hivyo. Lakini pia unatamani kutangaza pamoja nasi, kuna namba inapita chini ya skrini yako hapa, tangaza pamoja nasi, tuwe wote kwenye upande mzima wa matangazo na kujifunza mengi kwenye kipindi hiki cha Kilimo Sokoni. Kwa sasa sina ziada, mimi naenda kufuga na ndio nimeshafika hapa. Hapa siwezi kuondoka kwa sababu hili ndio eneo langu na mimi ndio kama mfugaji ambaye kwa siku ya leo nina zamu ya kuhakikisha kwamba mifugo hii inalishwa vizuri kabisa na inaimarika zaidi. Cha msingi ni kuendelea kutufuatilia kwenye upande mzima wa mifugo na kwenye upande mzima wa elimu hii ya ufugaji wa ng'ombe kibiashara.